Utangoja Mungu afanye kazi, hafanyi kazi.
You'll wait for God to work. He'll never work with you.
Hatafanya kazi.
He'll never work.
Hafanyi.
He won't work.
Tusomee hiyo Yeremia 10:2.
Read for us. Jeremiah 10:2.
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Thus saith the Lord, learn not the way of the heathen, and be not dismayed at the signs of heaven, for the heathen are dismayed at them.
Msiige njia za mataifa.
Don't learn the way of the Gentiles.
Msiige.
Don't copy them.
Wao hawatamani kuiga njia za kuokoka.
They don't desire to copy from the same people.
Hata uone mtaifa basi anaimba nyimbo za kimungu, Mungu bongo bongo ya ajabu dami.
You see a Gentile singing the gospel songs. There's wonderful power in the blood of Jesus.
Lakini rahisi mwongofu kumuona anaimba mangelepa.
But easy a saved person to sing all the secular songs.
Hallelujah, ni rahisi.
Very easy for a saved person.
Ni shetani anafanya watu wa Mungu wawe kombo kombo hivyo.
And it's the devil making the men of God to be crooked.
Lengo waombe Mungu, Mungu asisikie waseme hazijaiva, kumbe ni wao ndio hawajaiva.
For God not to hear them. For God not to hear them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu hatafanya kazi.
God won't work.
Hafanyi.
He'll never work.
Wale hawachanganyi wale.
They don't mix, the Gentiles.
Hawachanganyi.
They don't mix.
Hawachanganyi.
They don't totally mix.
Hawachanganyi.
They'll never mix.
So ujizoeze kuwa mwaminifu kwa Mungu.
So learn to be faithful in God.
Kujaliwa kuamini la Mungu.
Being able to believe in that of God.
Lakini ndani una kiburi.
But in you are full of pride.
Yale yafundishwayo waenda kinyume waseme wacha ni waone.
What is taught, you're going contrary and daring yourself.
Wanani aone?
Let me see.
Nani aone?
Who to see? No, no, no.
Mungu anasema si dhalimu yeye sawa kazi.
God says it's not unjust.
Aone ni nani?
Who to see you?
Na atakayeona ni wewe, si mwingine.
And whoever will face it is you.
Maana kinasema chua apandacho mtu ndicho atavuna.
The Bible says what one sows is what you reap.
Ukipanda haki utavuna haki.
When you sow righteousness, you reap righteousness.
Ukipanda ukarimu utavuna ukarimu.
When you sow kindness, you reap.
Ukipanda haba utavuna haba.
When you sow bountifully, you reap bountifully.
Ndio ni heri yule ajifundishaye kutembea katika njia za haki.
It's better now when learning to walk in the righteous ways.
Kabisa.
Truly.
Maana uombapo Mungu atafanya.
Because whenever you pray, God will do something.
Na hata ujapojiona uko salama, lakini una njia zisizo za haki,
And though you feel you are safe, but you have unrighteous ways, so that is it.
basi.